Mwanafamilia wa Limo's, habari za muda na wakati huu hapa. Naendelea kukushukuru kwa kuipenda na kuichagua Limo Media. Ikiwa Limo Media ndio sehemu pekee yenye kazi moja tu ya kukuhabarisha wewe habari zote pale tu zitokeapo, tena kwa wakati sahihi kabisa. Kwa moyo mkunjufu nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, usubscribe sasa ili uwe mwanafamilia wetu. Ukisha subscribe, habari zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ebana, tunafahamu makabila huishi pamoja, yani unaweza kuta sehemu fulani huishi kabila fulani, na kila kabila linaaminika na kusadikika kuwa lina mila na desturi zake, hasa makabila yaliyobaki vijijini yenye utiifu wa mila na desturi zao. Pia inadaiwa mila na desturi sio dhambi, tena wa makamo wengi wana hasa kuzitii wakiamini ndizo zenye malezi sahihi ya watu wao. Ingawa pia ziko mila na desturi ambazo sio nzuri, tena zinapingwa na serikali, ikiwa kwa mfano ukeketaji, kuua binadamu mwingine kwa kutumia mikono na kadhalika. Kila nchi ina mila na desturi, tena hasa nchi za Afrika. Tanzania tuna mila mbalimbali kutokana na makabila yetu, ila leo Limo Media nimekusogezea moja ya mila na desturi ambayo inawashangaza wengi pale wasikiapo, na hii ni kutoka kwa Waafrika wenzetu nchini Ghana. Kijiji cha Mafidove kilichopo kusini mwa nchi ya Ghana chenye wakazi takriban 5,000 kina mila na desturi inayowashangaza wengi. Kijiji hicho kina wakazi hao takriban 5,000, lakini hakuna kati yao aliyezaliwa kijijini hapo kutokana na mila inayokataza kuzaliwa watoto. Kama ilivyo kwa vijiji vingi kuwa na tamaduni zao, kijiji cha Mafidove kimekuwa na mila hii ambayo imegeuka kuwa mwiba kwa wanawake, kwani wanapokuwa wajawazito na kutaka kujifungua hulazimika kuondoka kijijini hapo na kwenda kijiji cha jirani ili aweze kujifungua mtoto wake na kisha kurudi. Mwananchi wa kijiji cha Mafidove asimulia, amedai kwamba wakati mababu zetu walipokuja katika ardhi hii, sauti kutoka mbinguni ilisikika ikiwaambia hapa ni mahali patakatifu, hivyo ukitaka kuishi ni lazima ufuate masharti. Sheria hapa ni hakuna mtu anayeruhusiwa kuzalia hapa, alisikika mmoja wa wakazi wa kijiji hicho alipohojiwa na chanzo chetu cha habari. Hiyo ni moja tu ya mila na desturi za ajabu zinazopatikana kijijini hapo, kwani zipo mila zingine ambazo pia wakazi wake wanazitekeleza mpaka sasa, ikiwepo kutofuga mnyama yeyote hata ndege wa kufuga, na pia hawaruhusiwi kuchinja mnyama yeyote. Lingine la kushangaza zaidi katika kijiji hicho ni kwamba hakuna kaburi hata moja, kwani pia hawaruhusiwi kuzika wafu. Hivyo mtu akifa hulazimika kwenda nje ya kijiji ili kuzika ndugu yake. Mpaka sasa mila hizo zinaendelea kutekelezwa, huku baadhi ya wanawake wakilalamika kupata shida kubwa, hususani juu ya mila ya kutojifungua kijijini hapo, kwani hulazimika kutembea umbali mrefu kwenda kijiji kingine kujifungua. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyopo huko kwenye kijiji cha Mafidove nchini Ghana. Haya sasa, wewe niambie, kijiji gani au kabila gani Tanzania unahisi wana utamaduni mgumu na ni utamaduni gani huo? Niandikie hapo chini na mimi nitaisoma. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka Limo Media. Asante.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.